Naam, wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Naam bwana, hapo tunamuona mchezaji wa klabu ya Simba Onana akiwa ana enjoy au ana refresh mind. Huwa tunafahamu bwana, baada ya kufanya kazi nzito au baada ya kupumzika kwa muda mrefu, na unapotaka kufanya jambo, basi inatakiwa akili yako iweze kurelax na kuenjoy zaidi ili uweze kufanya jambo lako unalotaka kufanya kwa usahihi mno. Na hapo anaonekanika Onana akiwa na refresh mind, hapo anaonekanika kabisa ametulia, akiwa akitulia kabisa, akiwa akatoka mazoezini, basi anatumia muda wake huo kurefresh mind. Yani anaonekanika Onana ni mpenzi sana wa music, Na hapo anaonekanika akiwa akicheza wimbo wa Diamond Platnumz, Kibanebane, na huo ndio wimbo ambaye anaonekanika hapo akicheza Andrew Onana. Na hicho ndicho kitu ambacho kinamuonyesha kwamba yeye starehe yake ukiacha mpira basi ni music, kwa sababu namna ambavyo anavyocheza, tunafahamu kwamba na tunajua kwamba Wakongo ndo wenye desturi au tamaduni za kucheza muziki. Tukiona watu wanacheza, watu wanakatika tu viuno, tunafahamu kwamba huyu bwana ni Mkongomani, huyu ni Mkongomani. Imewekeka tayari dhana kwamba Wakongo ndo wenye asili ya kucheza music, na hapa anaonekanika Onana akicheza, lakini huyu sio Mkongomani, ila yeye ni mpenzi wa music na ni mpenzi wa wimbo wa Diamond Platnumz, na hapo akicheza vizuri mno kama wanavyocheza mle kwenye ule wimbo, na anaonekana anapenda sana piano huyu mtu. Bwana, Onana na piano, anapenda mno kuliko Skud Makudubela, kwa sababu yeye ni mpenzi msikilizaji na anasikiliza na anacheza. Kama unavyoona mtazamaji, Onana akiwa na staili nzuri sana ya kucheza wimbo wa Kibanebane. Mwenyewe anakwambia kiliwe na nyenyere, huyo ni Onana. Ndivyo anaipenda kufuatilia nyimbo za mapiano, sio za Diamond pekee, hata nyimbo za wasanii wengine pia, hususan za mapiano. Onana Somba Somba huwa anapenda mno kusikiliza hizo nyimbo na anapenda kusikiliza akiwa ametulia, akienjoy maisha namna anavyoenda, huwa akirefresh mind kutokana na kazi kubwa ambao anaifanya katika klabu ya Simba. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema. Kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu.